Asante sana ndugu mtazamaji ambao unanitazama siku ya leo. Leo ni siku nzuri tena siku ya furaha, na nashukuru sana kwa pamoja na wewe siku ya leo. Mimi kijana wenu Tresor Issa ambaye niko ndani ya Tresor Studio 3D ambaye inaambatana pamoja na Swahili Talk Show, na kuletea ujumbe mzuri ama kuletea kitu kizuri ambacho kitakufurahisha, kikupatia nguvu kabisa katika maisha yako na katika mwenendo wako. Asante sana, tunaendelea kama vile kawaida. Leo nina mambo mazuri na topic yetu ya siku ya leo nasema ya kwamba mambo matano unatakiwa kufanya kama uko na umri wa miaka 18 mpaka 35. In between, katikati hiyo miaka itakusaidia hii video sana na mambo yatakusaidia zaidi. Ndugu mtazamaji, usikose kusubscribe, kushare video hii kwa watu wengine. Mambo tano ambayo unatakiwa kufanya unapokuwa na umri wa miaka 18 kuendelea mpaka 35. Twende kwenye jambo letu ya kwanza. Jambo letu ya kwanza nasema hivi: maono ambayo iko safi na vision ambayo iko safi, iko clear, itakusaidia. Ndio kitu ya kwanza. Unapokuwa na vision yako, unapokuwa na maonyo ambayo iko sawa, nakwambia utakuwa vizuri katika hii miaka ambayo uko ndani. Ndani ya maonyo mna vitu viwili. Ya kwanza ni lazima ama ni vizuri ujue nguvu zako ziko wapi. Njo A ambayo kwenye hiyo maonyo safi zinasimamia wapi? Je, niko na nguvu kwa hiki? Niko na nguvu kwa hii? Je, miaka kuna eneo miaka 20, kuna bakia miaka mingapi ili nianze kuzeeka, nguvu zianze kunaisha? Kwa sababu kuanzia miaka 18 mpaka 35 ndipo kipindi ambacho unaweza kufanya vitu vingi, unafanya kabisa kwa sababu ungaiki na nguvu, uko na ile nguvu ya kufanya kila kitu. Unapojua kwamba nguvu zako ziko wapi, ndio pale sasa utajua namna ya kufanya kazi. Kuna watu, baadhi ya watu wengine wanajua kwamba mimi ngaki na nguvu, nafanya kazi, nafanya, lakini wanasahau kwamba miaka kunaenda na gisi miaka kunaenda na ndio si nguvu ziko zinapunguka. Ni lazima mbele ujue jambo. Unapokuwa na miaka 18 mpaka 30 ungaki na nguvu, ndio muda wako ambao unaweza kujipanga maisha, unajipanga vizuri, kufanya kazi ya Mungu vizuri, kufanya vitu vingine vizuri, community yetu unaitumikia vizuri, kwa sababu ungaki na nguvu. Lakini unapokuwa na miaka 40 ama 37 kupanda na 6, nguvu zinaenda zinapunguka, zinaenda zinaishi. Ya B yake ama ni B yake ya hiyo ama B yake inasema kwamba uwe mtu wa kusamanisha ujuzi wako. Unapokuwa mtu wa kusamanisha ujuzi wako, itakusaidia mbeleni na kufanya kazi mingi. Usamanishe ujuzi wako. Watu wengi wanashindwa kusamanisha ujuzi ambao uko nao. Labda wewe ni mpiga gitari, labda wewe ni mwimbaji, labda ni mtumishi mzuri, unatoa neno nzuri kwa watu. Wewe ni mtu ambao unapiga gitari vizuri. Kama uko ni mtu wa kushauria watu, familia ama jamaa, wewe samanisha ile ujuzi ambao uko nao. Kuwa unasamanisha ujuzi wako mahali popote pale unaenda. Wewe ni mwimbaji, sasa yeye mimi ni mwimbaji, samanisha kile kitu uko nacho. Kama ni mwimbaji kabisa, samanisha. Tumika kwa bidii ili watu uende kufarijika na kwenda kusaidia watu wengine. Ujuzi ambao uko nao. Na nakwambia mpendo wako pale unaniangalia, utakuwa vizuri kabisa. Samanisha ujuzi ambao uko nao na utakusaidia. Jambo letu la pili inasema hivi: kitu ambacho unaweka ndani ya akili yako ndiyo mafanikio yako. Kitu ambacho unatia ndani ya akili yako ndio kitakufanya wewe ufanikiwe ama uanguke. Unapoweka vitu vya negative ndani ya akili yako, na njoo itakuwepo result ama ndio itakuwa mafanikio yako. Watu wengi wanatia mambo ya negative ndani ya maakili, ndani ya mawazo yao. Wanasema ya kwamba mimi sitafanya, sitaweza. Wale ni wachungaji wazuri wanahubiri, mimi sitawafikia kuhubiri. No, toa ile negative ndani ya mawazo yako. Just kuwa natia positive. Mimi nitakuwa sasa vile mtu fulani. Mimi nahitaji nikuwa na nyumba kama vile hili. Mimi nahitaji nikuwa nasimama mbele na hubiri, watu wananisikia. Mimi napenda nikuwa nafanya nikiimba, niimbe kabisa nikuwa vile Rose Muhando, kama vile Bahati Bukuku. Unapotia vitu vizuri ndani ya akili yako na mawazo yako, nakwambia na utapata matunda mazuri. Kuanzia miaka 18 mpaka miaka 35.
Ni mtu sasa ambaye anasimama, kwa sababu unajua nguvu zako ziko wapi na ujuzi wako unapaswa kutia nguvu, ni lazima unasimama vizuri. Jambo letu la tatu sasa, ni vizuri uwe na warafiki wawili ama rafiki mmoja ama warafiki ambao mnatembea nao njia moja, mnajua mna lengo moja, mnakuwa vizuri kabisa. Angalia marafiki ambao unatembea nao. Je, huu rafiki uko namna gani? Usikuwe na marafiki 100 ama marafiki 1000 ambao amshare hata vision moja. Wewe una vision ya kusema kwamba mimi nitaenda kanisani, yeye anakuambia mimi nitakaa nyumbani angalie TV. Hapo kunakuwa vitu viwili ambavyo viko sawa, ama amuelewani vizuri, ama mjui, amuongelee kwa ajili ya pointi ya maisha. Ni vizuri unaangalia ni nani atakuwa rafiki yangu, ni nani atakuwa anatembea naye. Chagua mpendwa ambako pale katika miaka 18 mpaka 35 ndio pale ambao unachagua, kwa sababu inakuwa ni kipindi ambacho unakuwa kwenye balance ya maisha na miaka. Ni vizuri uwe na rafiki ambaye mnatembea naye pamoja, mko na lengo moja, ama mnakubaliana kitu fulani ambacho nyi wawili mnajua kwamba mnatembelea kwa njia moja. Na ya nne ambayo napenda nikupatie siku ya leo inasema hivi: usiogope kuanguka. Watu wengi wanaogopa kuanguka. Familia nyingi zinaogopa kuanguka, wa vijana wengi wanaogopa kuanguka. Ninapoanguka watanichekea, ndio pointi ya kwanza. Ninapoanguka hawataongea tena na mimi. Ninapoanguka hakuna mtu atanisemesha tena. Nakwambia hii ni bongo bongo. Sitaoa mimi kwa sababu ninaogopa nitaanguka. Lakini usiogope kuanguka. Kwanza unapoanguka utasema kwamba sitarudia tena njia hii, nitafanya kitu kingine ambako tofauti. Ndipo pale utajifunza mambo mengi zaidi. Uko na mpango wa kufungua biashara yako, usiogope kuomba, kwa sababu kuomba kuko lengo ya kununua nyumba kwa sababu unaishi mu apartment. Unaogopa kusema kwamba ninaponunua nyumba ina gharama nyingi kujenga, kufanya. Ni kwa sababu ulisikia watu wengine wamesema na umeogopa. Lakini leo napenda nikwambie, nikutie nguvu, nikwambia kwamba usiwe mtu wa kuogopa kuanguka. Na watu wengi ambao wanaogopa kuanguka ni watu ambao wana umri kuanzia miaka 18 mpaka 35 in between. Kinaposema kwamba mimi nitajipiga tu, kwa sababu unakamata fimbo, unapopiga fimbo ndani ya maji, usiogope kurowana, kwa sababu unapopiga fimbo tu maji yataruka, yatakuroanisha. Hautaogopa kurowana, ni lazima utarowana. Upende usipende utarowana. Kama kurowana mwili mzima, ile matone yatakurukia tu, utarowana, kwa sababu umepiga fimbo ndani ya maji na maji yanakurukia. Njoo leo nawapenda nikutie nguvu, nikwambie usiogope kuanguka. Unapokuwa na ile maonyo nilikwambia tu ya kwanza, na usiogope kuanguka. Jambo la tano nasema uanze kuwekeza akiba. Usipoteze pesa zako kununua vitu ambavyo havistahili, unashindwa kuweka maisha yako mbele. Usiwe mtu wa kunywa pombe, kujionyesha mbele ya watu wengine, kununua manguo, kunywa tumbaku, kununua vitu ya bei. Naona huyu ana gari nzuri, unataka kununua ile gari, naona kitu, unaona amekula samaki nzuri, amekula chakula nzuri, naona fanya vile, ma TV, manini, vitu vya hatari hatari. Unapoteza pesa. Wekeza pesa kidogo ambazo zitakusaidia. Kama haujaona video, nimetia video ambayo katika Swahili Talk Show, nimetia video itakupatia namna ya budget na nikupatia namna ya kutumia pesa zako. Hiyo video zote ziko pale unapoziangalia. Na hii unapokuwa unajua namna ya kuwekeza pesa zako, utakuwa vizuri ndani ya maisha. Unapojua namna ya kuchunga pesa zako, utajua ninapooa nitachunga pesa zangu hivi, nitapoenda shule hizi pesa zitanisaidia kulipa hii gharama, zitanisaidia kulipa hiki. Ndio maana napenda nikwambie ujue namna ya kuweka pesa yako. Usiwe na mtu wa kuwaste pesa zako, hapana. Ni muda mzuri wa kujipanga kimaisha. Ndio maana leo napenda nikutie nguvu nikuambia kwamba itakusaidia. Mambo haya tano unapoyafanya vizuri katika miaka yako hii 18 mpaka 30 in between, ukifanya vizuri na kuambia utakuwa vizuri sana. Nilikuambia ni mambo matano. Jambo la kwanza ni maonyo safi. Jambo la pili usisahau. Ya pili, vitu ambavyo unaweka ndani ya akili yako ndio mafanikio yake au mafanikio yako. Na ya tatu, angalia marafiki ambao unatembea nao.
Ni vizuri uwe na rafiki wawili ama mmoja ambao mnaelewana malengo moja. Na ya nne, usiogope kuanguka. Na ya tano, anza kuweka akiba. Wekeza pesa zako, anza kuinvest pesa zako, kwa sababu miaka 18 mpaka 35 ni muda wa kujipanga sasa kimaisha, ni muda wa kujipanga vizuri, na unapojipanga vizuri ndio kipindi ambacho utakuwa uko sawa. Asante sana mpendwa kunitazama siku ya leo. Ni hayo machache nilikuwa na siku ya leo, najua kwamba itakusaidia, itanisaidia. Usikose kushare video kwa marafiki, jamaa na ndugu. Comment hapo chini na usikose kusubscribe ili upate video nyingi ambazo zinakuja mwaka huu. Ni mwaka wa mibaraka na ni mwaka wa kufungua maisha yako vizuri. Asante sana, Mungu akubariki.